Jambo la kwanza, mwanamke anayeolewa mahari ni haki yake.
Naam.
Ile siku anapoolewa ni haki yake ya kudai mahari.
Naam.
Kwanza ana haki hata ya kumwambia mumewe, hii ni starehe ya ndoa, sikupi mpaka unilipe mahari.
Same same day. Naam. Mm. Mm.
Ni haki yake.
Mm.
Mume na wewe una haki ya kubembeleza kwamba sikiza mke wangu bwana, sikatai, nipe muda nitakulipa.
Mm. Naam.
Lakini mwanamke kudai mahari ni haki yake.
Naam.
Ni ufahamu wa makosa ya kwamba mwanamke atakaa katika ndoa hajalipwa mahari, yuadhalilika, yuasikia uchungu, lakini asije kotini.
Mm.
Ndio mimi nikasema ni haki yao kuja kotini.
Naam.
Si lazima uje udai talaka kotini, njoo useme sijalipwa mahari.
Naam. Naam. Naam.
Huyu bwana juzi ameuza shamba mpata 400,000, mahari ni 30,000, utamwambia kulipe, ni amri.
Naam. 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 Naam.
Pengine within one week, maadamu kuna umeuza shamba na bwana akubali ni kweli, lakini nilikuwa nataka nifanye kitu fulani, tutakwambia dharura, lipa mahari halafu ufanye kitu kingine.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Kwanza kesi kama hii ya mwanamke kuja dai mahari peke yake mimi sijaiona.
Okay.
Huwa ni zile mwanamke amekuja dai ndoa ivunjwe kwa sababu ameumia katika ndoa yake, ndo pia huwa kuna ombi jingine la mahari, ataka ndoa ivunjwe na pia ataka mahari yake.
Mm. Naam. Naam.
Hili la kuja kudai mahari peke yake halijatokea.
Naam.
Mimi nimewahi katika kazi yangu kufanya Garissa. Station yangu ya kwanza nilifanya Garissa mimi.
Naam.
Sasa Wasomali hawa wanao wana mila zao.
Mhm.
Wasomali hawalipi mahari.
Okay.
Wanawake nao hawakubali kupewa mahari.
Hawakubali.
Si kwamba wanaume hawatoi, mwanamke mwenyewe pia hakubali kupewa mahari.
Mm. Hataki.
Yaani kuna ile ni culture ya kwamba mwanamke akilipwa mahari kesho ataachwa.
Oh.
Hili mimi nilihoji kikina sana, lakini ni kwamba mwanamke afikirie akipewa mahari kuachwa.
Mm. Ni kwamba ishafika mwisho ndoa. Naam.
Sasa hataki kulipwa mahari. Hii ni culture yao.
Mm. Okay.
Ushasikia?
Mhm.
Kwetu sisi wanawake ni wapole sana, si kwamba ni wanyonge, ni wapole.
Naam. Mm. Naam.
Na mwanamke ni mtu ambaye kwamba yuko tayari kumvumilia mumewe kwa chochote kile.
Kabisa.
Sisi wanaume ni wakakamavu.
Naam.
Mtu atakuwa na senti,
Mm.
ampata senti nzuri, lakini atakwenda atafute kanzu ya shilingi 10,000 promodi pale, si vibaya, atafute kanzu, atafute kofia ya Lamu 30,000, na pengine mahari na 10,000 hajalipa, haoni la muhimu.
Mhm. Naam. Mm.
Lakini lau itatokea huyu mume amefariki na kuna deni la mahari la mkewe, ni kwamba katika mali alizoziacha kwanza likatwe deni.
Naam. Mm. Mm.
Ameacha mathalan 200,000, mke adai 20,000, lazima tukate 20,000 tumpe huyo mke, tumlipe deni lake la mahari.
Mm. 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 Naam.
Kitakachobakia kugawanywa kama urathi ni 180,000.
Naam.
Sasa hapa ndo waume lazima wajue hatari ya kutolipa mahari, ni kwamba itakufuata mpaka unapokufa pia.
Mhm. Mm.
Pale imamu anaposimama msikitini, kama kuna mtu labda ana dhima yake, watoto wake wako, basi ujue hata mke pia, madamu kuna deni lazima alipwe.
Mm. Liko deni limesimama ba.
Ama labda mwanamke aseme nimemsamehe mume wangu, lakini kwa nini usamehewe na una senti za kulipa?
Ah. Naam. Nafikiri huwezi kuzikwa ama kuswaliwa mpaka kutangazwa madeni.
Lazima itangazwe.
Na wengi wetu tuna tabia hiyo Bwana Kadhi, kwamba ni wavivu sana kulipa mahari, especially kama ndoa sasa ishakwenda zaidi ya miaka 3 na kuendelea. Tukirudi nyuma
Na mara nyingi utakuta katika hilo ndio pale mwanamke ameumia katika ndoa yake, amedai talaka, mume hatoi talaka, mke mwisho yuaja kotini kudai talaka.
mm. Mm.
Mume akija kwambia basi anunue talaka.
Mm.
Kwanza hii ni aibu kwa mwanamume.
Mm.
Hii kwa mwanamume ni aibu. Huyu mwanamke umemuoa, ashakwambia mahari ni 50,000, mumekubaliana, mumekaa katika ndoa, mumezaa, kesho mmekosana, umwambie mke anunue talaka.
Kusema nunue talaka. Mm. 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 Mmezaa watoto. Naam. Mm.
Hakuna kitu kama hicho. Yote haya ni kukimbia, ni kujaribu kukwepa masuhulia, majukumu. Wanaume kukwepa majukumu ndio hufikia hali kusema kwa kadhi, basi nilipe mahari yangu.
Mm.
Nilipe mahari yangu nimwache. La, mahari ni haki ya mke.
Mm.
Maadamu mwenyewe umemkosea katika ndoa, yataka kujivua, yataka ndoa ivunjwe, lazima mume alipe mahari.
Naam. Lazima.
Ndoa ikivunjwa, deni la mahari liko pale pale, utalipa mahari ya mwanamke.